Katika Tanzania nzima ni Aisha Sururu Foundation peke yake au mwanamke peke yake ambaye anaandaa mashindano haya ya Qur'ani mwaka zaidi ya 20 mfululizo. Mwenyezi Mungu akutunze mama yetu, akujalie afya njema, baraka na inshallah akulipe yaliyo ya heri na mema. Takbir. Mabibi na mabwana, ndani ya Qur'ani tukufu kuna elimu kubwa na ya kutosha ambayo inapelekea watoto wetu au watu wengine kufuata matendo na maadili mema kama alivyotuambia mwenyekiti wa kamati ya maridhiano. Na ukishakuwa unaijua Qur'ani na kuizingatia Qur'ani pamoja na kuzingatia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli inapelekea nchi yetu inakuwa na amani pamoja na utulivu, lakini pia nidhamu na maadili mema kwa vijana wetu. Qur'ani ni kitabu chenye fadhila kubwa sana. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Surati al-Baqara aya ya 2, dhalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin, kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mashallah, na mimi nimepata kidogo Qur'an, alhamdulillah, lakini nisiwezi kushindana na vijana wale. Kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongofu kwa wacha Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatufundisha au kutuelekeza tuwe tunakisoma kitabu hiki kupitia Surati al-Iqra, surati ya 96. Iqra bismi rabbikal halak, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Halakali insana min halak, amemuumba mwanadamu mtu kwa pande la damu. Ikra wa rabbukal karim, soma na Mola wako ni karimu zaidi. Hii ndiyo Qur'an, hichi ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu. Takbir. Kwa hiyo sisi kama serikali tunampongeza sana Aisha Sururu Foundation kwa sababu anatukumbusha mambo ambayo tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tujifunze kuisoma Qur'an, tuisome Qur'an, tuifundishe Qur'an, lakini tuhifadhi Qur'an. Na leo tumewaona vijana wetu hawa, walikuwa vijana zaidi ya 600 lakini vijana 89 wameingia fainali. Kwa hiyo hongereni sana vijana wetu wa kike, hongereni sana vijana wetu wa kiume ambao nyie mmeweza kufika katika fainali. Na kwenye hili kwa kweli niwatie moyo vijana ambao kidogo walikuwa na wasiwasi. Tumemsikia shehe pia akisema kusahau ndio ubinadamu wengi, ndio sehemu ya ubinadamu. Nimeona wanangu, kuna mwanangu amekosea kidogo, ametoka mnyonge. Mwanangu wewe, wote nyie mliofika hapa ni washindi. Vijana wangu wa kiume mliofika hapa wote ni washindi, kwa sababu kuna wengine hata sura moja, achana na juzuu, sura moja haijui, anajiita Muislamu. Kwa hiyo nyie kwa kweli kwa wote ni washindi, msisononeke wala msifadhaike, kwa sababu mmeweza kufika hapa, kwa sababu mnamjua na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini nataka kusema jambo moja, wakati tunafundishana kukihifadhi, kuisoma mara kwa mara Qur'ani, pia niwapongeze Aisha Sururu Foundation kwa kuendelea kutoa elimu kwa jamii katika masuala mbalimbali, sio tu elimu ya dini, lakini pia elimu ya malezi bora, kupambana na ukatili wa kijinsia kwa rika zote. Nitoe wito kwa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali nchini kuendelea kuwafikia wananchi kwa kutoa elimu ya dini ili jamii yetu iweze kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu zaidi na kupelekea kuondokana na vitendo visivyofaa katika jamii yetu. Lakini nimefurahishwa kusikia kwamba sambamba na kazi hii ya kuhamasisha watoto au vijana wetu kuhifadhi Qurani, lakini pia taasisi ya Aisha Sururu Foundation inatoa elimu ya ufundi. Ni jambo jema.
Na mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation, nimepokea ombi lenu na nitamfikishia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu ujenzi wa chuo ambacho kitasaidia watoto wengi kuja kujifunza na hatimaye kujiajiri na kutoa elimu ya dini. Hili ni jambo jema kwa sababu watoto wetu wanapojiajiri pia wanakuwa na uwezo wa kujikimu na kuondokana na utegemezi. Tunaamini kabisa chuo kitakapojengwa kitazingatia taratibu zote za ujenzi, lakini taratibu za utoaji wa elimu ya ufundi. Sina shaka kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atawaunga mkono, lakini na mimi binafsi kama mbunge wa jiji la Tanga na waziri wa afya nitawaunga mkono katika kuhakikisha kwamba mnakamilisha ujenzi wa eneo ambalo, lakini nitawahamasisha na wabunge Waislamu na wasio Waislamu tuweze kuwaunga mkono katika jambo hili jema la kuwakuza na kuwalea vijana wetu. Lakini pia niwapongeze kwa suala la kuwasaidia wajane, ni jambo zuri sana. Hivyo ninashauri kuwa kundi hili lisaidiwe kwa karibu, na ni vyema pia mkaanzisha au mkawapa mafunzo ya ujasiriamali, lakini mkawaunganisha na mikopo mbalimbali ya serikali. Nitoe wito kwa wafadhili wetu Amana Bank, Superdol, Asasi na wengine wote ambao mmemuunga mkono Aisha Sururu Foundation kumuunga mkono na mwakani inshallah Mwenyezi Mungu atakapotujalia uzima na afya njema tumuunge mkono. Mwakilishi wa Amana Benki umesema vizuri kwamba tunapaswa kufanya mambo yote ya kibiashara ambayo yanaleta faida kibiashara, lakini pia tufanye mambo fi sabilillahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naamini wadau wetu mtaendelea kumuunga mkono Aisha Sururu Foundation na wengine ambao wanafanya mambo haya mazuri na makubwa. Lakini pia nitoe rai kwa waumini wenzangu, tuwahamasishe watoto wetu waweze kujifunza na kuhifadhi Qur'an. Sasa hivi Waislamu tunafanya kidogo ndivyo sivyo. Mtoto Jumatatu mpaka Jumatatu hapati muda wa kusoma Qur'ani au kwenda madrasa. Ni tuition, ni tuition, ni tuition, ni tuition, ni tuition. Jumatatu mpaka Jumatatu. Jamani ndugu zangu, lazima tuwe na elimu dunia na elimu akhera. Tuwape watoto wetu fursa ya kumjua Mwenyezi Mungu, ya kuijua takbir, ya kumjua Mwenyezi Mungu, ya kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sisi wengine tumefika hapa kwa sababu ya kumwamini, kumjua na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuomba sana wazazi wenzangu. Huyo mtoto hata kama atasoma atatoka na division 1, lakini hamjui Mungu, hamjui Mola wake, hamjui muumba wake, inamsaidia nini katika maisha yake? Niombe sana ndugu zangu, kina mama wenzangu, kina baba, walezi wenzangu, hebu tutenge dakika chache za watoto wetu kumjua Mwenyezi Mungu kupitia kuisoma na kuhifadhi Qur'an. Lakini pia nitoe wito kwa kuwahamasisha Waislamu wenzangu, tusiwe Waislamu jina. Uislamu ni upendo, Uislamu unahimiza utu, Uislamu unahimiza umoja, Uislamu unahimiza amani, Uislamu unahimiza mshikamano ndani ya familia na nje ya familia. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu katika hadhara hii, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutumie sana muda wetu katika kusoma Qur'ani pamoja na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na badala ya kupoteza muda mwingi kwenye mambo ya WhatsApp, sijui Instagram. Sasa hivi Dr. Asha Maita hapa, kuna sura nyingine tunajifunza sasa hivi, kuna app za kwenye simu inakupa Qur'ani, inakutafsiria kwa Kiswahili, ukitaka Kiingereza. Kwa hiyo hatuna excuse ya kutoisoma Qur'ani, hatuna sababu ya kutoijua Qur'ani, ya kutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, mashehe, hili ni jukwaa lenu, mimi ni mwanasiasa tu, lakini nimetumia jukwaa hili pia kuwahimiza wazazi na walezi wenzangu kuhakikisha tunatenga muda au tunawahamasisha watoto wetu kumjua Mwenyezi Mungu kupitia kuisoma Qur'an. Lakini nimalize, sitawatendea haki kama sitazungumza au sitawahimiza kutunza na kuzijali afya zenu.
Kwa sababu sasa hivi tunaona ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, hususan kisukari na shinikizo la juu la damu. Tunaona Watanzania wakikosa fedha kwa sababu mahitaji matibabu ya magonjwa haya ni makubwa sana. Kupandikizwa figo, kufanya dialysis, kufanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo ni gharama sana. Kwa hiyo kuna mambo makubwa matatu tu ambayo tunaweza kuyafanya. La kwanza ni kubadili mtindo wetu wa maisha. Tuangalie milo, vyakula vyetu. Na hili mimi nataka kutumia hadhara hii kuwahimiza ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu kuzingatia mafunzo ya wataalamu wa afya akiwemo Profesa Mohamed Janabi. Tuangalie mlo wetu tunaokula. Na kula si vibaya, lakini tunakula hatufanyi mazoezi. Kwa hiyo la pili, tuache tabia bweti. Zamani tunakula sukari, tunakula milo yote, lakini ukitoka hapa mpaka Kariakoo tulikuwa tunaupiga kwa mguu. Siku hizi utaita bodaboda. Kwa hiyo chakula kula, lakini lazima tuushughulishe mwili wetu. Na jambo la tatu ni kufanya uchunguzi wa afya zetu mara kwa mara, kwa sababu baadhi ya maradhi yakigundulika mapema yanatibika kwa urahisi, lakini pia unapata gharama nafuu. Baada ya kusema hayo, Kaimu Mufti wa Tanzania, mashehe wote na viongozi wote, waheshimiwa mabalozi, mama yangu kipenzi Aisha Hajati Aisha Sururu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninawashukuru tena kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupata fursa hii ya kuweza kumwakilisha katika mashindano haya ya kitaifa ya kuhifadhi Qurani. Narudia tena kuwapongeza vijana wetu wa kike na wa kiume. Mimi mmeniinspire sana, kwa sababu unaambiwa tu hii inatoka wapi, mtoto anakujibu. Lakini Kaimu Mufti ametuambia isiishie tu kukariri, sasa tuyaishi tunayofundishwa katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu awaongezee heri pale mlipopunguza wafadhili wetu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie heri na yaliyo mema. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa